Jina naitwa Lorivi Longidu, ni meneja wa EWURA kanda ya kaskazini. Upatikanaji wa mafuta naweza kusema kwamba ni mzuri katika kanda ya kaskazini. Na sisi kama EWURA tunasema kwamba tunaendelea kutoa bei ambazo zinakuwa zinatoka kila mwezi mara moja, na kuwasisitiza wananchi au kuwasisitiza wafanyabiashara wa mafuta kwamba wauze mafuta kwa bei ambayo sisi tumeitoa, na mwananchi anatakiwa kujua kwamba bei ambayo tumeitoa ni bei kikomo ile, na mfanyabiashara anatakiwa asiuze zaidi hapo. Inapokuwa zaidi hapo, maana hilo ni kosa kisheria na anawajibika au anaweza akachukuliwa hatua za kisheria. Kwa hiyo tuseme tu kwamba swala la upatikanaji wa mafuta katika kanda au mikoa hii ya kaskazini ni katika jiji la Arusha, niseme tu labda kwa hapa Arusha kwa mfano, bila ruzuku hiyo ya serikali, bei za mafuta zingekuwa kwa mafuta ya petroli ingekuwa ni shilingi 3641, lakini baada ya serikali kutoa hiyo bilioni 100, maana yake bei ya mafuta sasa hivi ya jiji la Arusha ya petroli ni shilingi 3492. Ni kiwango ambacho kimekuwa zaidi ya shilingi 100. Kama serikali hii isingetoa ruzuku ya zaidi ya bilioni 100, bei ya diesel kwa jiji la Arusha ingekuwa shilingi 3986, lakini baada ya hiyo ruzuku bei hiyo imeshuka mpaka kufikia 3406, pungufu zaidi ya shilingi 500 kwa lita. Kwa hiyo tunaona kwamba serikali imeendelea kuingilia, imeendelea kutoa ruzuku ili mwananchi aendelee kupata bei ambayo ni nafuu kwa ajili ya mambo ya mafuta na petroli. Wito wangu wa mwisho ni kuwasisitiza tu wafanyabiashara kwanza wazingatie kanuni na sheria zinazodhibiti sekta hii ya nishati, hususan kwenye mambo ya petroli. Lakini vile vile wazingatie bei elekezi ambazo EWURA au bei kikomo ambazo EWURA wanatoa, na wasimuuzie mwananchi bei ambayo iko juu zaidi ya hiyo. Na kwa kuuza au bei zaidi ambayo sisi tumeiweka, maana yake hilo ni kosa kisheria na hatua kali zitachukuliwa zao. Kwa hiyo wazingatie hivyo. Lakini wananchi tu niwakumbushe tu na wenyewe wana wajibu wa kuwa wanaponunua mafuta wahakikishe wanapewa risiti ili wajiridhishe na hizo bei. Na inapotokea malalamiko au anapata changamoto yote, basi asisite kufanya mawasiliano na sisi EWURA ambao ofisi zetu zinapatikana katika kanda ya kaskazini.